Okay, karibu mwana michezo, langu jina ni Vika 7, Vika 7, na nimekuamua kukusogezea bwana sajili ambazo zimesajiliwa mpaka hivi sasa na zimetangazwa tayari, lakini nyingine pia ambazo zijatangazwa, lakini mpaka hivi sasa na nilihizo bwana zimefeli, na namna gani ambavyo sajili hizo zilikuwa na nini ambacho kimefanya mpaka kuwa na malalamiko kwa upande moja ama mwingine. Usajili wa kwanza ni wa Yusufu Kagoma, na Yusuf Kagoma ni kweli alisaini mkataba wa awali na klabu ya Yanga na alikuwa kwenye target na ripoti ya usajili wa Simba msimu ulioisha. Simba walifuata akasema amesaini pre-contract na Yanga na kwa makubaliano hayo Kagoma akasema ofa yake na Simba wakaweka ofa yao, basi Kagoma akavutiwa na ofa ya Simba na kusaini. Simba akachana karatasi za upande wa pili, upande wa pale kwa Twiga na Jangwani, kwa maana kijani na njano, kwa maana ya Yanga. Na baada ya hapo Simba wakaenda pale Singida kwa ajili ya kuweza kuzungumza juu ya mchezaji huyo na wanamalizana hivi karibuni. Lakini pia kuna sakata la mchezaji mwingine ambaye ni Lameck Lawi, na hii kila mtu anafahamu ilivyokuwa, ila Coastal Union wameleta tamaa baada ya kupata ofa kubwa, ili wao walisha, kwa sababu wao walisha ingiziwa pesa na ya mchezaji na mchezaji pia alisha saini, alishaingiziwa pesa yake, ingawa Coastal wamerudisha, ila mchezaji kabaki na pesa. Na kwenye maamuzi ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wameomba viongozi wa Simba na Coastal Union wakae mezani wamalizane. Israel Mwenda alisha saini, ila baadaye akasaini na Singida, ila Simba wametumia hekima, wamemruhusu akachezee anapopapenda. Kesi bwana imefungwa kwa staili hiyo, kwa sababu pia sababu za msingi za yeye kwenda kusajili pia upande wa pili hazieleweki, kwa sababu inakumbukwa kwamba Simba waliongezea baadhi ya wachezaji wao mikataba kabla ya kwenda kucheza mchezo wao wa mwisho nje ya jiji la Dar es Salaam, ambapo mmojawapo alikuwa ni Israel Patrick Mwenda, na sababu ya kwenda kusaini Singida haijaeleweka, licha ya kuelezwa kwamba alikuwa akijua ya kwamba Shomari Kapombe ataondoshwa ndani ya klabu ya Simba, lakini baada ya Shomari Kapombe kubakizwa ndani ya klabu ya Simba, yeye akaamua kufanya maamuzi hayo ya kuondoka katika viunga vya pale Simba Msimbazi. Lakini pia kuna Valentino Mashaka, huyu alikuwa bado na mkataba na Geita Gold, ila kuna kipengele walikubaliana endapo Geita itashuka daraja basi mkataba wa Geita na Mashaka utakuwa umevunjika, na ndio hivyo Geita wameshuka daraja. Jamaa akasinya kandarasi pale Simba Sports Club, na kinachotokea Geita wanakikataa kile kipengele cha mkataba. Lakini pia kuna sakata la mchezaji mwingine ambaye ni Awesu Awesu. Huyu alikuwa na mkataba na KMC, ila kwenye moja kati ya kipengele chake cha mkataba ni kwamba endapo akitaka kuvunja mkataba anatakiwa kuwalipa KMC milioni 50 tu, awe free agent. Jamaa akafanya hivyo, kilichotokea jamaa wakagoma, wanataka milioni 100. Jamaa akagoma, akagomea mazoezi. Kilichotokea jamaa kasinya kandarasi pale Simba na KMC kawaingizia milioni 50 yao tu na si kingine, kama ambavyo mkataba ulikuwa unazungumza. Watu wanasema bwana mzee Magori karudi kazini, mtalia sana. Na watu wanasema ni ubaya ubwela bwana, namna hiyo, huku Simba sajili zake hizo ambazo umezisikia hapo zikiwa hivyo, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans pale bwana Jean Baleke jambo ni la moto namna hiyo. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, endelea kubaki na sisi kwa taarifa na habari mbalimbali kote ulimwenguni.